Leo Februari 12, 2019, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Sara Msafiri amefanya ziara katika vituo vya afya ambavyo vinaendelea na ujenzi katika eneo la Kimbiji na eneo la Geza Ulole lililopo katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni.
Lakini vile vile tushukuru halmashauri kwamba kutokana na landscape hapa waliona kwamba bora waongeze ramani, michoro ya ramani ili tuweze kupata vyumba vingine vya chini ambavyo ni vyumba kama 6 hivi ambavyo vitatumika kama store, kama ofisi, ambayo pharmacy, na tunaweza tukaweka madirisha mengine ambayo yatakuwa ya msingi. Kwa mfano huku kwenye maeneo ya pwani huku ya bahari tuna watu ambao ni victim wa madawa ya kulevya ya nini. Tunajaribu kuangalia, kuongea na watu wa mamlaka ya tume ya madawa ya kulevya kwamba tuweze kuona vituo vile vya kutoa dawa kama zile za kusaidia vijana. Tufungue madirisha mengi yasiwe tu Mwananyamala, Temeke, wapi.
Mkuu wa wilaya amepongeza uongozi wa halmashauri kwa kuhakikisha ujenzi huo unakamilika kwa wakati, huku kituo cha afya cha Kimbiji kitaweza kuhudumia zaidi ya kata 4 ikiwemo kata ya Kimbiji pamoja na Pemba Mnazi.
Kwa hiyo tunapopata fursa hii ya serikali kutupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vyetu vya afya, kwa kweli niwapongeze kwamba mmeona umuhimu wa kujiongeza, kupima ramani na kuongeza structure ili tupate vyumba vingi tuweze kuhudumia wananchi kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ninaamini kwamba MSD kwa kadri walivyoahidi na jinsi wanavyoleta vifaa, ikifika mwezi wa 5 kituo kitafanya shughuli zake za kutoa huduma ya afya kwa 100%. Lakini na wananchi wa Kimbiji nao tunaona wameanza kupata huduma za kujifungua, kina mama wanajifungua, vipimo mbalimbali wanakuja wanapata wananchi, na ushauri wa masuala ya kiafya. Kwa hiyo ninaamini kituo hiki kina faida kubwa na serikali imetoa fedha kama tulivyoahidi kwamba tuhakikishe tunaboresha huduma za wananchi ikiwepo huduma ya afya.
Kwa hiyo vitu vidogo vidogo vinakamilishwa, lakini huduma tayari zinatolewa kwa nafasi na kwa ufanisi tu mkubwa. Changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa hivi ni vifaa vya huduma ya upasuaji pamoja na baadhi ya vifaa katika huduma ya chumba cha kuhifadhia maiti. Inabidi kwa nafikiri DC ametoa wito tuwahamasishe wananchi kadri tunavyoweza ili waweze kutumia hiki kituo, kwa sababu kutoka hapa mpaka kwenda Kigamboni kituo cha afya au Vijibweni hospitali ni takriban kilomita zaidi ya 35, ni mbali sana. Kwa hiyo hatutegemei mama mjamzito asafiri tena, kwa sababu tumeshapunguza kero yake kwa kuweka kituo hiki hapa. Na tangu kituo kimeanza, tumeanza kufungua takriban mwezi mmoja, kama kina mama wajawazito 25 wameshajifungulia hapa.
Ni Februari 12, 2019, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Sara Msafiri amefanya ziara kufika hapa katika eneo la Kimbiji kuja kujionea maendeleo ya kituo cha afya kinachojengwa katika eneo hili la Kimbiji. Kumbuka tu ni kwamba kituo hiki kitakuwa na uwezo wa kuhudumia takriban kata 4 ambazo hapo awali zilikuwa zikitumia usafiri karibia kilomita 20 kufata hospitali ya wilaya, kama ambavyo umemsikia mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni akizungumza kwamba kituo hiki kitasaidia zaidi ya kata 4. Hii ni Global TV Online. Hebu tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi na nyuma ya kamera ni Hilal Daudi.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na Kifurushi kanoko Tuzo Points.
Sodata, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.